You can become a big baby and you think you are a mature person spiritually, while you are a big baby. And when you are used to milk, weaning is a process and it is not interesting. Kutoa mtoto kwa maziwa, umpe uji, huwa anapenda. Watu wengi waliookoka huwa wanapewa maziwa, na maziwa hayo huwa ni miujiza, na hawapendi kutoka kwa miujiza kuishi maisha ya ufanisi. Hawapendi hiyo, sababu ufanisi, you need to work it out. Ufanisi is a process and it is more important than a miracle. But you know, a miracle is cheap because a miracle, I perform it. But success, you do it. Nirudie. Miracle, you don't need to do anything. Come, in the name of Jesus, you are healed. In the name of Jesus, receive a job. That is milk. Ni mimi nakupa maziwa. Toto. But success is a process. Obedience, sacrifice, tithing, love. Hizi vitu vyote. So you have money, and for you to succeed, you need to tithe. Na hesabu yako, ukitoa tithe, ile hesabu yako imepungua. Unaelewa? Lakini in the kingdom, tithe is mandatory. You are going to the altar, you need a sacrifice. Na unasikia unaambiwa, give special sacrifice. Special sacrifice is not prophetic sacrifice. It is like too much, too much. In the name of Jesus. Your special sacrifice next time. Next time. Oh, hallelujah. Ninadai haki yangu. Na Mungu anakuambia leo uipati, na hata ile uliyopata nimekunyima. Bwana Yesu asifiwe. So success is a process. But miracle is milk. Success is greater than miracle. But 99.99% ya Christians, they celebrate miracle and they are poor, vulnerable, weak, nothing, because they don't like a process. So nyinyi munafurahianga hii deliverance. Mumeokoka sawa. Umefunguliwa uko sawa. But the process ubadilishwe. Process inabadilisha mtu. Na inauma. Unasikia kuumia. Because it is a process. A process for me to succeed in ministry. It is a process. It is not a miracle. It is a process. Kubali ile roho uliyokuwa nayo ya hasira iishe. Practice heshima na utulivu na upendo. Madharau yaishe.
Amen.
Kuacha madharau sio miujiza. It is a process. Ndio maana unasikia mtu anasema siku hizi nimeacha madharau. Siku zile alikuwa na madharau. Change of character is a process. Ikiwa ulikuwa una practice masturbation, unaachana nayo, unasikia ile roho inaongea, inaongea, lakini the bigger voice inasema no, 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 mpaka ile roho nyingine iende ikae kivyake. Because uliifanya mpaka ikawa tabia. Mtu ananielewa?
Yes.
Usherati ukafanya mpaka ikawa tabia, ilikaa kwa akili. Mulichukiana kwa ndoa mpaka ikawa tabia. A character, you know it is wrong and you are born again. Paulo anasema ninachotaka kufanya sio kile ninachofanya. Ninachofanya sio kile ninachotaka kufanya. Mwili na roho ni maadui milele. It is painful, it is expensive. Kuanza kujifunza kuwa na heshima na ulizoea kujibu mtu vile unavyotaka. Imagine wewe na mke wako hamuelewani miaka yote, Alafu unaambiwa na mtu muanze kuongea kwa jua, kwa nyumba. Ati muonyeshe unampenda. Nasema Mungu wangu, taanzaje? Okay. Habari yako. Mpaka hiyo habari yako ibadilike. Umuulize hi baby. Nasema hey, jameni, hi baby. Nitaanzia wapi? Sababu ilikuwa roho mpaka ikawa tabia.